Ndugu waandishi wa habari, naitwa Juliet Godfrey Matechi, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Tumewaita leo kwa ajili ya kuwapatia taarifa iliyotokea wilayani Mbarali inayomhusu mwalimu wa shule ya msingi Nyeregete, ambapo TAKUKURU, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa katika wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, inamshikilia mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Nyeregete Bwana Adelhadi Mjingo mwenye umri wa miaka 44 kwa kosa la kutaka rushwa ya ngono kutoka kwa mwanafunzi wake mwenye umri wa miaka 14 kinyume na kifungu cha 25 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. TAKUKURU ilipokea taarifa kutoka kwa raia mwema kuwa mwanafunzi wa shule ya msingi ya Nyeregete amekuwa akiombwa rushwa ya ngono na mwalimu wake mkuu kwa ahadi ya kumsaidia katika mtihani wake wa darasa la saba, na mwalimu huyo alikuwa amemtishia mwanafunzi huyo kuwa endapo angemkatalia kufanya naye mapenzi angefanya kila liwezekanalo ili aweze kuhakikisha kwamba anamfilisha kwenye mtihani wake wa mwisho wa darasa la saba. TAKUKURU baada ya kupata taarifa hiyo ilifuatilia na kujiridhisha na taarifa hiyo iliyotolewa na kuamua kuweka mtego na kufanikiwa kumkamata mwalimu huyo siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka huu 2020 ndani ya nyumba ya kulala wageni, yani guest house iitwayo Executive iliyoko Rujewa Mbarali, akiwa na mwanafunzi wake wa darasa la saba kabla mtuhumiwa hajatekeleza azima yake ovu dhidi ya mwanafunzi huyo. Siku hiyo ya tukio, mwalimu huyo alikuwa ameaga shuleni kuwa anaenda kwenye semina ya chanjo iliyokuwa inafanyika Rujewa Mbarali, na aliondoka na walimu wenzake. Lakini alipofika kwenye semina alisaini na kuomba uzuru na kuelekea kwenye guest house hiyo. Na wakati huo alikuwa amekwisha mwambia mwendesha bodaboda kwamba aende kumchukua mwanafunzi huyo eneo ambalo alikuwa amemwambia mwanafunzi huyo amsubirie, na alimwambia mwanafunzi aondoke shuleni siku hiyo na aende nyumbani abadilishe mavazi, avae nguo nyingine na avae sweta nyekundu kama alama, ili mwendesha bodaboda huyo akifika aweze kumtambua mwanafunzi huyo. Kwa hiyo mwalimu huyo baada ya kuondoka Rujewa kwenye semina alifika kwenye hiyo guest house na kuchukua chumba, na mwanafunzi alipofika alimpokea na kuelekea naye chumbani. Alipokuwa chumbani alimuuliza mwanafunzi kama alikuwa ameshakula. Mwanafunzi alimwambia kwamba hajala na ana njaa, na ndipo alipotoka akamwagizia chips na soda na kwenda nayo chumbani. Baada ya kufika chumbani, kabla hajatekeleza azma, makachero wa TAKUKURU ambao walikuwa wakifuatilia tukio hilo waliweza kufika na kuingia kwenye kile chumba na kumweka chini ya ulinzi mwalimu huyo. Uchunguzi wa tuhuma hiyo unaendelea kwa mujibu wa sheria, na baada ya kukamilika hatua zitachukuliwa dhidi ya mtuhumiwa ikiwa ni pamoja na kumfikisha mahakamani. Kukamatwa kwa mwalimu huyo ni matunda ya uanzishwaji wa klabu za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni na mafunzo ambayo tumekuwa tukiwapatia vijana hao kwa kampeni ya Vunja Ukimya, Kataa Rushwa ya Ngono, na ujasiri ambao tumeendelea kuwajengea wa kutoa taarifa na kushirikiana na TAKUKURU katika mapambano dhidi ya rushwa. Natumia fursa hii kuwapongeza wale wote ambao wameendelea kushirikiana na TAKUKURU kwa kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Nizidi kuwasisitiza kuvunja ukimya na kukataa rushwa ya ngono.